Kwa majina mimi naitwa Vio Vibes.
Kwa jina naitwa Dia.
Alimaliziki mbele.
Dia naitwa.
Ah, okay. Sisi ni members from Gen Z International Choir kama mnavyotuona hapa. Kama ulivyosema, sisi tulikuwa ikitokea kazi kila mmoja anapigiwa kwa wakati wake, kwa muda wake, anafika sehemu ya tukio, lakini kuna project ambayo ilitukutanisha sisi, tulifanya hiyo project ndani ya siku 3 mfululizo. Kwa hiyo kama unavyojua watu mkiwa pamoja kwa muda mrefu lazima muwe na ukaribu mkubwa sana. Kwa hiyo ukaribu wetu ukaongezeka sana, tofauti na mwanzoni ile tunakutana ndani ya masaa 4 tunaachana, kila mtu anaenda na shughuli zake. Kwa hiyo project baada ya kuisha tukajikuta tuna zile memories. Kwa hiyo unampigia simu mwenzio, unakumbuka ile siku fulani fulani, ile siku fulani tulifanya. Kwa hiyo karibu kaanza pale, na baada ya pale pia ikatokea tena project nyingine ambayo itugharimu, tulikaa kama siku 4. Kwa hiyo jumla tulikaa siku nyingi sana. Unakumbuka ile project?
Sijui nakumbuka. Nakumbuka.
Ilikuwa project gani?
Hapo jina unahitajaje sasa wakati project zetu zingine hazijatoka bado?
Ile ilikuwa, mimi nakumbuka ya kwanza ilikuwa ile project ya wanawake moto.
Shasahau. We.
Ilikuwa ile project ya wanawake moto ambayo ilikutanisha wanawake wale wasanii wengi. Wanawake moto.
Oh, moto. Moto, moto.
Yes, tulifanya na baada ya kumaliza tukaenda pia kufanya finalizing. Tukawa yani in short nakumbuka mpaka tukaenda kwa tunakwenda tukawa tunapitiana, tupitiane kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo kwanza hapo wenyewe tukajikuta kwamba sisi ni watu ambao tunaweza tukakaa pamoja, tukafanya kazi, tukajiorganize, tukawa hivyo marafiki.
Challenge kikweli, sidhani kama kuna ugumu sana. Kila kazi ina ugumu na ina urahisi wake. Hakuna kazi rahisi. Ugumu upo, lakini siwezi nikasema ni ugumu sana kwa sababu ni kazi na tushazoea. Ila tunafurahi sana kufanya kazi na S2kizzy. Cha kwanza yuko charming. Alafu yeye tunaweza kusema ndio chanzo ya hii Gen Z International Choir. Yeye ndo alitupa idea hiyo ya kuwa tufanye kama crew, tufanye kama backup ambao yani tutengeneze account, tujitengeneze sisi wenyewe ili watu waweze kutufahamu zaidi.
Unajua hamna kazi ambayo haina ugumu na hakuna kazi ambayo ni nyepesi. Kufanya kazi na S2kizzy kama alivyosema bwana Dia TZ.
I'm here with the Gen Z International Gen Z Choir. These are the guys.
Waitwa International Gen Z Choir?
Yeah. These are the guys behind all my songs. Ukisikia kwenye nyimbo zangu kuna sauti za wanawake. Ni hao wanaitwa ni it's like a clue. Ni Gen Z International Choir.
Kwanza kabisa naweza kusema kama hakuna ugumu, kwa sababu mara nyingi kwenye kazi huwa unahisi ikawa, unaweza ukahisi ikawa ngumu kama bado kama hujaiwekea protocol, kama hujaiwekea misingi. Lakini binafsi yetu sisi kufanya kazi na S2kizzy hakuna ugumu wala hakuna urahisi, kwa sababu pia kwanza unatakiwa ujue hakuna kazi rahisi wala hakuna kazi ngumu kama unaiweza kuifanya. Lakini pia kufanya kazi na S2kizzy watu wanatakiwa wajue, au nafikiri pia wanajua, S2kizzy ni mtu ambaye anafanya kazi muda wote, siku zote, hana weekend, hana holiday, hana break. Kwa hiyo mnaweza mkaingia studio saa 1 asubuhi hapa, mkatoka saa 1 asubuhi kesho. Yes. Mara nyingi watu wanaonaga hapa, hey, umetoka studio asubuhi. Yaani S2kizzy ni mtu ambaye anafanya kazi muda wote, muda wowote. Kwa hiyo mpaka tunakuja kupata kitu kizuri. Nafikiri pia ni ile S2kizzy anapenda akikwambia fanya hiki ufanye. Na ndio maana akisema fanya hiki tunafanya. Ndio maana mara nyingi tukitoa kitu kinakuwa kitu kizuri, na ndio maana pia yeye amependa kufanya kazi na sisi, na ndio maana muda wote au kazi zake nyingi tumekuwa sisi tunafanya, kwa sababu pia tunamsikiliza sana, anashauri sana, ukikosea na kuelekeza. Ndio maana pia sisi tunapenda kufanya naye kazi.
Moja ya kipande chenu ambacho bwana kili trend, nadhani hata nyinyi mtakuwa ni mashahidi, ilikuwa wimbo wa nani ile? Wendo my bolingo ni nini? Unajua ile? Nataka nifahamu Ni project gani ambayo iliwasumbua sana? Ni ile ile nani ambayo tumeona au pale ilikuwa tu kawaida? Amna, au ni project gani ambayo iliwapa changamoto?
Ukweli always huwaga ni vile. Yaani kufanya kazi na ilikuwa ni kazi ya Diamond Platnumz. Kufanya kazi ya Diamond haina urahisi. Yaani hapo toa kufanya kazi na S2kizzy. Hapo ni kufanya kazi na Diamond. Diamond hataki kazi yake ufanye kiurahisi rahisi tu. Yaani kwa maana ulipita tu pale wendama ibaringo kipita koi umalize. Hapana, yeye mwenyewe anatafuta kitu kilichokuwa perfect kwa muda mrefu alafu uje ufanye kwa dakika moja tu hapo umalize. Hapana. So anatakaga kazi yake iwe perfect. Kwa hiyo inatuiaga ugumu kwenye hilo. Lakini huwaga tunafanya vizuri.
Hivi out of kazi mnaishi vipi na Diamond Platnumz? Kwa sababu tuliona ilikuwa ni birthday yake ile bana, keki pale mkamsurprise na nini, au mnaishi vipi na Diamond Platnumz out of kazi?
Sisi na Diamond tunaishi kama wafanyakazi na bosi wake, kama ambavyo wafanyakazi wengine wanaishi na bosi wao. Lakini ni mtu ambaye ana upendo, anatuonyesha upendo, anaonyesha kututhamini, anaonyesha kutujali kwamba muda wa kazi tunafanya kazi, ikitokea muda ambao sio wa kazi pia anatuacha tunapumzika. Kwa hiyo sisi pia tumejijengea kumheshimu sana, kumthamini sana. Ndio maana kama ulivyoona siku yake ya birthday tulimuwish kwa upendo na pia alionyesha kutu appreciate. Yes.
Dia, hebu angalia vizuri kamera pale, angalia vizuri. Watu wanasema umefanana na Nandy bana. Eh?
Kweli naambiwage hivyo, hata tushawahi kuwa pamoja, yeye mwenyewe akathibitisha tunafanana. Mi sijui, kama wao wanaona tumefanana basi tumefanana.
Mlisha kushiriki pia katika project ya Nandy?
Yeah, so project ya za.
Sawa.
Yes.
Nandy naye kwa sababu umemuelezea Diamond Platnumz ni mtu ambaye kazi anataka iwe kazi kweli. Vipi kuhusiana na Nandy? Pacha wako sasa. Ukiwa unafanya project yake anakuwaje?
Mara nyingi huwaga tukifanyaga project ya Nandy huwaga mwenyewe hayupogi. Yeah. So huwaga tukoge na S2kizzy. Alright.
Lakini unajua back in the days kama miaka miwili nyuma, Dia, kuna goma lako fulani lilikuwa linapigwa sana kwenye harusi. Mimi mwenyewe nikasema siku nikioa nyimbo nitataka ipigwe kama nitakuwa sijakosea. Unaikumbuka ile?
Yes, naikumbuka.
Baada ya pale hivi tulisha kutoa ngoma yoyote?
Yeah, nilitoa ngoma nyingine.
Kwa upande wako tukufahamu kama msanii official ama tukufahamu kama member wa Gen Z International Choir?
Mimi ni official msanii as Dia, also ni member wa Gen Z Choir. Yes.
Hivi una matarajio yapi? Pengine labda siku moja unatamani na wewe uwe signed under record label ama unatamani ubaki kuwa solo artist?
Natamani kubaki kuwa solo artist.
Solo artist.
Yes.
Nani? The vibe.
Yes.
Na yeye kama tuna wamefurahi kwanza.
I like ulivyomwita. Ni vibe, yani jina lake kama lilivyo hivyo ndo alivyo. Kwa hiyo mwenyewe ndo maana ukasikia yes, yani kaka kama ndio.
Sema na sisi nao tuna goma letu lile linaitwa Mapenzi.
Yes, mapenzi. Yes.
Ni mwandishi pia.
Yes, of course.
Hivi unadhani kuna faida gani kama msanii kuimba na kuwa na uwezo kabisa wa kuandika nyimbo zake mwenyewe?
Faida zipo nyingi sana kwa sababu once unakuwa msanii ambaye unaweza ukajiandikia nyimbo. Cha kwanza, changamoto zipo nyingi kwa wasanii ambao wanaandikiwa nyimbo. Kwanza kabisa unatakiwa ugharamie kuandikiwa nyimbo. Cha pili unatakiwa ugharamie kurekodi nyimbo. Kama unataka kutoa video pia unatakiwa ugharamie kutoa video, kushoot video. Bado tena unatakiwa ugharamie kupromote. Lakini kama utakuwa unajiandikia mwenyewe means utakuwa umepunguza gharama. Unajiandikia nyimbo yako, unagharamia tu kuproduce, kushoot video na kupromote. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, for example, umeenda maybe kwenye show Nigeria, unataka upate collaboration na msanii kutoka kule. Kwa hiyo kama umeenda mwenyewe na wewe umezoea kuandikiwa nyimbo na mwandishi wako yupo Tanzania, itakukosti. Ukiwa kule tena unatakiwa sasa utafute tena mwandishi kutoka Nigeria. Mwandishi kutoka Nigeria atakuandikia Kinigeria, unatakiwa uandikie Kitanzania. Kwa hiyo pia inakuwa changamoto. Kwa hiyo ukiwa unaweza kuandika, utajiandikia nyimbo yako mwenyewe, ukitarudi na nyimbo yako tayari iko tayari. Kwa hiyo binafsi mimi I'm proud of it. Naweza kuandika, yani hivyo, in short naweza kuandika, ni artist ambaye I'm a songwriter, I'm a singer pia. Yes.
Pia.
Ni back vocal.
Asante kwa kuongezea.
Hivi kuna tofauti gani kati ya back vocal na choir?
Kwa sababu hivi vitu unajua watu tunaweza kuwa tunavichanganya kila siku. Back vocal na kwaya tofauti uko wapi?
Okay. Of course. Asante sana kuniuliza hili kwa sababu watu wengi wanachanganya. Back vocal, mimi kama mimi hapa, mimi kama msanii naweza nikaimba nyimbo yangu na nikajiwekea back vocal. Back vocal ni ile sauti ambayo inakuwa moja, inakuwa mara nyingi huwa ni sauti ya pili, naweza nikasema hivyo, wanaoelewa wataelewa. Ukishaimba nyimbo unaweza ukaweka pale sauti ya pili kwenye ule ule mstari wako umeimba, ambapo ni sauti hiyo moja ambayo nimejiwekea mimi mwenyewe. Lakini kwaya ni sauti za watu wengi zaidi ya watatu. Kwa hiyo mimi nikiimba kwenye nyimbo for example ya Diamond, nikiweka sauti yangu peke yangu, ile ni back vocal. Mimi peke yangu au Hadia peke yake, yani back vocal. Lakini nikiwa mimi, akiwa Hadia, akiwa na ule mwenzetu, hiyo ni kwaya. Kwa hiyo sisi binafsi naweza nikaitwa mimi peke yangu kwenye kazi, nikaweka back vocal. Anaweza kaitwa Hadia peke yake, akaweka ikawa back vocal. Lakini nikiwa mimi na Hadia kwenye nyimbo ya mtu, ile ni kwaya. Yes. Kwaya ni muunganiko wa sauti zaidi ya tatu. Yes.
Iko vizuri
Sana. Ha, vitu vyake hivyo.
hivi. Nataka nifahamu, unajua mnakuwa mnashiriki projects za wasanii tofauti tofauti ambazo zinakuwa kabla hazijatoka. Uaminifu una play part gani katika kazi yenu? Kwa sababu naamini mnapokuwa mnashirikiana kutengeneza nyimbo from the scratch, mnafahamu vitu vingi sana. Kutoboa siri ama uaminifu una play part gani kwenye kazi yenu?
Una play part kubwa sana kwa sababu sisi pia ukiacha kwaya sisi ni wasanii. Kwa lazima watuamini na sisi lazima pia tuweke uaminifu kwa sababu na sisi pia tuna project zetu ambazo tusingependa watu wengine kuzisikia zikawa siri, zikija kutoka watu wazione. Kwa hiyo uaminifu upo tu mkubwa. Yes.
Hivi mlishai kukwazana nyewe watatu? Mmoja hayupo hapa pamoja na yule ambaye hayupo. Mlishai kukwazana?
Ah, sana. Vikombe vinagongana venye kwa wenyewe sasa sisi. Hapa yenyewe yaani ukizingua kidogo tunaweza kukazana hapa hapa.
Ni kitu gani ambacho waga mnagombana sana sana?
Hamna, kila mtu ana tabia yake tu unajua. Tabia yangu huenda ikawa inamkera huyu, ya huyu ikawa inamkera mwingine. Ni hivyo tu.
Na pengine labda huwa mnatumia muda gani kuyasolve? Kwa sababu nazungumza hivi, watu wengi wanaamini sana watoto wa kike mkiwa pamoja basi kuna mambo mengi unajua tofauti na sisi wanaume. Huwa mnatumia muda gani kuyasolve? Na pengine labda brothers S2kizzy waga naingiliaga kati, mbona leo mpo hivi mmenuniana na nini?
Kuingilia kati lazima anaingilia sana. Yaani sio kidogo sana, anatuwekaga sana chini kutuelekeza. Ila tuchukuage muda. Nashukuru Mwenyezi Mungu, yani combination yetu imekuwa ni nzuri sana. Tunakwazana, tunagombana, tunapendana, tunajaliana. Yes.
Nyie ni watoto wa kike bana, na bila shaka mmekuwa ni mfano mzuri sana kwenye upambanaji. Dia kipindi kile ulikuwa na kina Aslam, Kondela kipindi hicho eh? Akina Yami, lakini pia Vayo, pengine labda unaweza ukatuambia safari yako ya kuhustle ilikuwaje mpaka kufikia hapo ulipo? Changamoto zilikuwaje na
Tembea kwa miguu. Kutoka Buza mpaka Kimara sijui.
kutoka Buza
Bunju, kutoka Bunju mpaka sijui Manzese, sijui Sinza kwa mguu bro.
unaenda studio.
Naomba ongee.
Ni kweli eh?
Kusema kweli mimi nimehustle. Kwanza hapa nilipo na miaka 21, lakini nimeweza kuhustle miaka kama 4 nyuma. Kwa hiyo you have to know, yani nimehustle nikiwa mdogo sana.
Wewe miaka 22, sorry, kesho kutwa natimiza miaka 22.
Natimiza mwezi wa pili, mwezi wa pili ndo natimiza miaka 22, kwa hapa bado naishi.
Tarehe 14?
Yes. Umejuaje?
Niko fresh, nipe tano basi.
Umejuaje? Umejuaje? Mimi kwanza, mimi kwetu ameruhusu muziki. By the way, kwetu kuna studio. Kwetu sisi ni wasanii wote. Lakini changamoto iliyokuwa inanikuta kwetu, walikuwa hawataki nifanye muziki, wanaamini kwamba mimi mtoto mdogo, wewe bado. Yes, kwa mimi nilichokifanya nikaondokaga kwetu, nilitoroka. Hii story sijawahi kumwambia mtu yoyote. Nilitoka kwetu nikasema naenda kumsalimia shangazi, lakini nilivyoenda kule sikutaka kurudi. Kwa nini? Kwa sababu kwetu walikuwa anakataza kwenda studio, ananiambia utarekodi hapa. Nikienda kurekodi wanakaa kama hapo usharekodi hapa nusu, utarekodi kesho. Yaani walikuwa wananitreat like wewe ni mtoto hutaki kufanya muziki. Kwa hiyo wananifurahisha tu. Naingia studio na rekodi afu wanafuta ile vocal yangu. Kwa mimi nikasema hapa ili hapa nitoboe hapa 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 nifai. Nikaondoka nikaenda kwa shangazi yangu. Nilikuwa nakumbuka ilikuwa Salasala. Shangazi yangu alikuwa ananisupport sana. Kwa hiyo anakaa kwa kuna duka. Anaambia shangazi naondoka naenda kutembea, haya. Namuibia hela pale.
Namuibia hela. Nikimwibia hela nafanya nauli. Sasa sinaogopa kuiba, kwa naiba 1000. Ile 1000 haitoshi. Kwa naenda kwa daladala huko studio, narudi kwa miguu. Huyu nishamsimulia, kwa ndo hiyo naikumbuka. Yes. Baada ya kuwasikilizisha ndo wakanipa go ahead sasa. Yes, kwamba unaweza kufanya muziki. Fanya. You are free now. Kwa hiyo kutoka pale sasa nikawa najiamini popote ninapoenda. Na nikifika tu naomba rekodi. Unajua kuandika? Ndio najua kuandika. Na yani nasiwaangushi, nikiwa nanipa naimba naimba. Kwa hiyo safari yangu ya muziki ikaanza hapo, nikaenda enda nikaenda enda. Nimeaso sana na kina Pablo anisupport, ananiaminisha, anarekodia nyimbo, anarekodia nyimbo mpaka kuja kukutana na hawa. Kwa hiyo safari yangu ni ndefu bro, nitafute nitakusimulia.
Wewe utamani kuzisikia hizo ngoma ambazo walikuwa wanazirekodi? Au ushawahi kuzisikia?
Kiukweli sijawahi kuzisikia kwa sababu wengine walikuwa wanamdhulumu hawampi.
Basi tuimbie kidogo. Ngoma yako yoyote ambayo unaikumbuka ulirekodi kipindi ambapo uliiba hela dukani.
Nakumbuka hiyo naipenda sana. By the way walinidhulumu. Nilikuwa nazo lakini zilikuwa hazijaisha. Kwa baada ya kuniona hivi sasa wakaamini kwamba mimi sasa hivi natakiwa niwape hela kwa sababu zamani walikuwa wamenisupport tu nimerekodi bure. Sasa hizi nimewafuata wananipa nini ile sijui wanaita ile. Yes. Sina huo uwezo. Wenyewe waamini wananipa mlolongo mkubwa, mahela mengi niwape. Kwa hiyo wakakaa kama huna hela nyimbo zako hatukupi. Kwa basi tena nyimbo zangu wamekaa nazo. Nyimbo tano zinaniuma. Nakumbuka nyimbo ambayo inaniuma sana hii hapa. Naimba: ona navyokupenda hadi nataka kufa, nipo ukingoni huku mwisho nimeufikia ukuta, mi nimekuchagua sijakurupuka, yanatoka mdomoni na ya zamani yote nimeyafuta.
Hata Elias umeona anavyoimba kwa hisia.
Ilikuwa ni dedication kwa mtu?
Hapana, mimi waga hata hapa saizi ukiniambia niimbe nyimbo ya kulia, naimba nyimbo ya kulia. Nikimaliza kuimba nyimbo ya kulia, ukiniambia imba nyimbo ya kufurahia, naimba nyimbo ya kufurahia. Yaani vile navaa feeling naimba. Sijawahi kupata changamoto yoyote ambayo ikanifanya niimbe nyimbo yoyote.
Kwa upande wako Dia,
Kwa upande wangu kwenye kitu gani?
safari yako ya kuhustle ilikuwaje?
Sijahustle bro.
Adia hajaaso.
Hajahustle.
Adia hajaaso kabisa. Adia ametoka kuimba kaswida. Ameimba zake kaswida, watu wanamwambia njoo tukushuti. Wanamuita na wanampigia gitaa anaimba. Mimi hao sijapitia bro. Mimi naenda kutafuta mimi nani ni support. Adia watu wanamfuata. Adia tukusupport, anachagua mimi huyo she kasema. Kwa hiyo Adia ametokea mazingira ambayo katoka shuleni kamaliza, anasoma zake madrasa, anaimba kaswida, wanamshuti, kavaa vizuri, kapendeza, si mkali nini. Adia hajaaso bro.
Ni kweli?
Kweli kabisa. Mimi sijahustle.
Na ni kitu ambacho unajivunia yani kwamba mimi sijahustle unajua.
Unajivuniaje kutohustle wakati kuna mwenzako ambaye amehustle, amepitia matatizo mengi mpaka kufika hapa? Sijivunii sana lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna tofauti ya kujivunia na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo sijivunii eti sijahustle, hapana. Ila tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutokuhustle.
Ni washikaji gani ambao ulikuwa nao kipindi kile underground, alafu sasa hivi ni wakubwa tu fresh kwenye muziki?
So umewataja hapo Yami, Kondela.
Unaongea kiunyonge sasa.
Umeshawataja.
Ni moments zipi ambazo unazikumbuka kipindi kile mkiwa wote? Kwa sababu nakumbuka alikuwa anapiga gitaa alikuwa ni Shady Soul.
Yes, alikuwa Shedi. Bado anatupigia gitaa mbona?
Hebu ni project ipi ambayo sio project, nitumie neno wimbo kwa sababu naamini project zote ambazo mmezifanya ni kali na zikubali. Wimbo gani ambao mnataka mtupe hapa kidogo? Ulingo ni wa kwenu. Shika tu. Uwe flexible.
Ewe hakimu mtukufu, naomba niwasilishe kesi.
Namleta mhalifu, anafanya moyo wangu uende resi.
Yani huyu kanifanya mi nimekuwa mzembe, imekuwa ngumu sana hata tu kutoka nje, na ukubwa wote bana naletewa peremende, sipokula twagombana, eti hataki nikonde, mwenyewe ndo na huyu huyu, yani nina moja mpenzi.
Huyo Mi mambo ya kuchiti siyawezi habibi.
Habibi, nakupenda mpaka natetemeka.
Kana hisi baridi. Ndio inavyoimba. Inaitwa baridi alafu hujasema nini?
Remix. Remix inaitwa Habibi. Hii remix itaitwa Habibi.
Habibi.
Nakupenda mpaka natetemeka.
Habibi.
Nakupenda mpaka natetemeka.
Dvoice huyu tumlipishe.
Hey! Nakupenda mpaka nahisi baridi.
Habibi, habibi, nakupenda mpaka nahisi.
Natetemeka Zuchu.
Habibi, nakupenda mpaka nahisi baridi.
The Vibe, kama nitakuwa sijakosea bana, uwe ni mnoma na mkali sana kwenye kuimba nyimbo za Kinigeria.
Yes, of course.
Ni kweli?
Hapo kwenye mnoma si ndo mwenyewe?
Wewe mwenyewe unamwaminia?
100%.
Asije akakuangusha.
Haizi kuniangusha. Anaanza.
The Vibe, hebu twenzetu tuondoke mzee wangu.
Wewe piga ile nyimbo yangu ile ninayoipenda ile.
Yani.
Ile bana ya nani yule Rema. Ile inaitwaje? Who that girl?
Ah, okay. Aloimba na Ayra Starr. Okay. Kipande cha Rema, si ndio?
Ndio.
Okay, baby. Step in the party, oh Valencia, see body, oh my jeans, I'm lucky, pretty, come easy on me, you just too much tease. If you give me body, I feel the empty. Black pop of girl, I'm a villain, take me as a prisoner since you stand for justice. I define you bad passion, but Nicola, girl, champion, glass for your eyes alone. Me no say you get a just I don't know the body, me get breast you but I know where we should make a spot no matter cut competition, but you did not make a chirp and no to the body. Said you know where you body, beg you should never but take no ring cause me rusty. So many, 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 many girls, them wanna many girls savvy. She wanna one dangerous, and every time she got me like, who that girl, what's poppin'?
Woo! Talia, kisikia hii sauti nalia.
Futa machozi, futa machozi. Sasa jina lenu nyewe wote watatu mmejiita Gen Z International Choir. Swali langu ni kwamba kwa nini international?
First of all, kwanza mdomo huumba. Na ukisema mimi hapa ni tajiri, Mwenyezi Mungu anaona na kesho yako wewe, basi ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tumejitakia kuwa international cha kwanza. Tulianza kujiita international kabla ya kwenda international. Kwanza utakiwa ufahamu kwamba sisi tumefanya show international so moja.
Inabidi waelewe.
Inabidi uelewe kwamba sisi ni watu international. Kwa hiyo tulijiumbia kabla ya kuwa, ikaja ikawa. Na sio hilo tu, nyimbo nyingi tunazozifanya huwa zinaenda international. Bro, haujawahi kukutana nazo? Haujawahi kukutana nazo?
Labda wale itakuwa hawajakutana nazo.
Au hamjawahi kukutana nazo? Itakuwa mmekutana nazo. Kuna kitu kinaitwa babu, kuna kitu kinaitwa si simple, zimeenda international hizo. Kwa hiyo tulijiumbia kuwa international na ndio maana ni international na tutaenda mbali zaidi, tunaona hivyo.
Kitu kia ambacho kipo kinazungumzwa, nyie mtakwenda kukiweka sawa. Watu wengi sana wanadhani pengine labda ukizungumzia Gen Z International Choir basi wale ni special kwa ajili ya Wasafi tu, japokuwa hawafahamu kama nyie, itakuwa wanajua, lakini sijui namna gani vipi mnaweza kuweka sawa. Kwa nini nyie mnaonekana ni Wasafi tu ingawa mnafanya project za watu wengine?
Sisi tunafanya project na watu wengi, na wasanii wengine wengi. Lakini pia sisi tunafanya project na wasanii wa Wasafi. Lakini imeonekana kama tuko under WCB kwa sababu kwanza natakiwa ujue wasanii wa WCB, nikizungumzia Diamond, Diamondplatnumz, Zuchu, Dvoice ni wasanii ambao sisi binafsi kama Gen Z ni wasanii ambao tunafanya nao kazi mara kwa mara. Yaani tukikuwekea list ya wasanii ambao tunafanya nao kazi kila siku, kila siku, kila wiki, mara kwa mara ni hao. Kwa hiyo mara nyingi tukiwa nao studio tukiposti, watu wanahisi kama ni wao pekee ambao tunafanya nao kazi, lakini no, tunafanya kazi na wasanii wengi. Kama wakifuatilia posti zetu, tunaposti kila nyimbo ambayo tunafanya. Tunafanya kila nyimbo ambayo unaisikia na wasanii wengine. Lakini imekuwa hivyo kwa sababu mara nyingi wao wanafanya sana kazi. Kwa hiyo kila kazi yao tunakuwepo. Ndio maana inaonekana kama tunafanya nao kazi pekee yake, lakini tunafanya kazi na kila msanii. Ila isipokuwa tu wanashindwa kutofautisha kwamba wao wanafanya kazi mara kwa mara. Na tunafanya nao kazi mara kwa mara, kazi nyingi. Yaani kwenye list yetu ya nyimbo 10 tulizofanya mfano kwa wiki, nyimbo 7 au 6 from WCB. Yeah.
Sio tu zinaonekana tu hivyo, huaga tukipost Waga wana repost, wanachukua, wanaweka kwenye akaunti zao, kwa hiyo watu wengi zaidi wanakuwa wanaona. That's why wanaona tunafanya kazi nao zaidi, lakini wengine nao tunafanyaga nao kazi, tunaekaga kazi zao. Sometime labda wanakuwaga wako busy, hawaoni, hawareposti, that's why, ila tunafanya kazi na watu wote.
Kitu kingine ambacho kinazungumzwa pia ni kwamba watu wanaona mna promote sana kazi ambazo mnakuwa mnafanya na Wasafi. Project zote ambazo mmeshika, either ni kwa Diamond Platnumz, kwa Zuchu, sijui Dvoice, inaonekana kama vile ndio mnazipromote sana, hizi zingine mnazichunia. Hii ipoje?
Haipo hivyo, ipo hivi. Sisi tuna promote kila kazi ambayo tunafanya kwa sababu hii ni kazi. Kwa sisi ili kuonyesha watu kwamba hiki tumefanya na hiki tumefanya hivi na hivi, lazima tuposti nyimbo yote ambayo tumefanya na ikatoka na msanii wote tunaposti, tunamcollaborate. Lakini inaonekana hivyo kwa sababu WCB wao hawanaga jambo dogo. Yaani hawanaga kupuuzia jambo. Wakifanya kitu lazima wakipromote, lazima wakipromote. Kwa sisi tunapokuwa tuna promote vile tumefanya, wewe ukaona. Baadaye for example maybe Diamond akapromote ile nyimbo, wewe itakukaa sana kichwani. Ikishakukaa sana kichwani, kila ukiimba ni Gen Z, kila ukipita ukisikia ni Gen Z. Kwa hiyo akili yako itakaa kama Gen Z mbona noma sana, lakini vile wao wasanii kutoka WCB wana promote sana. Wakipromote maybe watu collaborate au sisi tukipromote tuna collaborate. Kwa most of the time post zinakuwa nyingi ya kazi zao, post zinakuwa nyingi ya hiyo nyimbo. Kwa hiyo promotion yao ni kubwa. Ndio maana na nyie watu mnaona kama sisi ndio tuna promote, lakini wao binafsi, for example nani? Tumefanya nyimbo ya nani ikapostiwa behind the scene ambayo sisi tupo. Haikupostiwa tu na Wasafi, ilipostiwa na Diamond, ilipostiwa na Zombie. Bro, ilikuja kupostiwa Sound City. Just imagine sisi hapa Gen Z tumepostiwa na Sound City Africa. Sound City Africa kwenye page yao pale imekaa pale kwenye main grid kabisa. Kwa hiyo kila mtu anavyoona anaona kama hawa Gen Z, hawa Gen Z. Kwa hiyo tumeenda viral, tumeenda international kwa sababu ya kazi yenyewe na msanii mwenyewe jinsi alivyo promote. Kwa hiyo sisi tuna promote kila kazi, lakini msanii wewe ukipromote sana na sisi tuna promote sana. Yeah, that it is.
Tuna promote sana, ila tuna promote the same. Hivyo.
Bana, thanks for your time. Mimi naitwa THAGO Tiago Technenga, niko na Dia the Vibe mwenyewe. Via the Vibe. Till next time and bye bye.